Watu watatu walishambulia makao makuu ya walinzi wa shirikisho mjini Peshawar, Pakistan leo Jumatatu, Novemba 24 mwaka 2025, tukio lililozua hofu kubwa miongoni mwa wananchi na kuleta taharuki nchini humo. Shambulio hilo lilihusisha mapambano ya silaha ambapo maafisa watatu waliuawa papo hapo na wengine kadhaa kujeruhiwa, baadhi yao wakiwa katika hali mbaya. Tukio hilo limeonyesha hatari inayowakabili maafisa usalama wanapojitahidi kudumisha amani. Mshambuliaji mmoja alijitoa mhanga langoni kwa kutumia bomu lililolipuka ghafla, huku wawili waliobaki wakijaribu kuingia ndani ya makao makuu hayo walipigwa risasi na maafisa usalama waliokuwa tayari. Polisi wanasema hatua zao za haraka zilizuia madhara makubwa zaidi, kwani shambulio hilo lingeweza kuwa na uwezo wa kuua au kujeruhi idadi kubwa ya watu waliokuwa ndani. Wataalamu wa usalama wanasema mpangilio wa maafisa na ufuatiliaji wa hali ya tahadhari umepunguza kwa kiasi kikubwa ufanisi wa mashambulio kama haya. Waliopata majeraha walipelekwa kwenye vituo vya afya ikiwemo hospitali ya Lady Reading na ambapo madaktari walianza kutoa matibabu ya dharura. Hali za majeruhi, taarifa zao zitatolewa, huku baadhi yao wakihitaji upasuaji wa haraka. Familia za waathirika na wananchi walikusanyika karibu na vituo vya afya huku wakifuatilia kwa wasiwasi hali zao, na baadhi ya hospitali zikitumia nguvu za ziada kuhakikisha kila mgonjwa anapata matibabu. Hadi sasa hakuna kundi lolote limekubali kuwajibika kwa shambulio hilo, ingawa mashambulio kama haya mara nyingi huhusishwa na Taliban wa Pakistan. Wataalamu wa usalama wanasema linaweza kuwa ni mwendelezo wa mfululizo wa mashambulio yaliyokuwa yakiendelea mkoani Khyber, huku yakiwa na nia ya kuibua hofu na kudhoofisha mamlaka ya serikali. Polisi na vyombo vya usalama vimeongeza doria na uchunguzi ili kupata wadau wa tukio na kuzuia shambulio lolote zaidi. Viongozi wa Pakistan ikiwemo Waziri Mkuu Shehbaz Sharif na Rais Asif Ali Zardari walilaani vikali shambulio hilo, wakisisitiza kutovumilia kikwazo cha aina yoyote kwa amani ya nchi hiyo. Wamepongeza pia maafisa wa usalama kwa ujasiri wao na hatua za haraka zilizopunguza madhara. Polisi na jeshi wameanza uchunguzi wa kina kuangalia mpango wa shambulio, vyanzo vya silaha zilizotumika na kuweka mikakati ya kuimarisha ulinzi wa maeneo muhimu ya serikali na makazi ya umma.